Mambo hayo.
Mimi wakati naanza nikasema jamani, mbona tena Bogoss Musica wako hapa?
Eh? Eh. Nyoshi El Sadati yuko wapi?
Nyoshi le rais mwenyewe, le presida.
Eh? Le president. Jamani, kumbe Omary Tego.
Kumbe Omary Tego.
Omari yani unajua wimbo umeanza tukawa tunasema mbona tunasikia mambo
Namwambia Omari
Sasa
kama ya Koffi Olomide, kama
Bolingo.
tofauti na mlivyonizoea.
Bolingo. Tofauti na tulivyozoea.
Okay.
Lakini huyu ana njia zake tofauti. Unakumbuka tele Kisanola, unajua alipiga huyu Ile ya Koffi Olomide.
Yes, ni kweli. Tukumbushe kwa jirani ambaye pengine kasahau Omary Tego ni nani ama aliimba nini, tukumbushe kule kwenye Kisanola.
Tukumbushe kwanza ile. Ni nani? Na ule chongeni, msichonge maneno, chongeni
Chongeni
Okay.
furniture.
furniture.
Kizuri hakipigiwi debe, chenyewe kinajiuza. Penzi wangu kaumbika, mashallah wapendeza.
Mashallah na sasa.
Mtoto bomba mwenye vigezo vya mwanamke kuwekwa ndani, hasa kwa uzuri wake.
Sasa je. Tupo hapa.
Wewe.
Hiyo ndo nyimbo ambayo nadhani wengi sana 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 sana.
Ilikutoa, ilikutambulisha. Yani mtu alikuwa akitaka wimbo anakuambia nataka ile Kisanola. Ilivyotoka hiyo sasa ikaja acheni maneno, kuchonga maneno,
Yes.
Chongeni furniture.
chongeni furniture. Na yenyewe ilikaa kwenye game kwa muda mrefu,
Sawa.
Yes.
lakini pia ilifanya vizuri sana. Watu walikuwa wanajaribu sana kumfananisha Omari na Mzee Yusufu, lakini kwa namna ambavyo wanavyoimba kwa mbali, kuna namna ambayo anaweza akaimba Omari, unaweza ukahisi ni mzee huyo hapa, lakini kumbe kila mmoja ana njia zake.
Kwa sauti au kwa maana ipi? Okay. Mimi naona kama wako tofauti.
Imetokea tu wako tofauti, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanazungumza hivi, huwezi kuelewa.
Sijaona huo mfanano.
Sisi ambao tunaijua taarab tunaelewa, umeelewa?
Ah, kwa kweli.
Wewe unaweza ukaona kawaida kwa sababu unajua kuna namna watu huwa wanafanana mpaka kwenye baadhi ya mashairi.
Ni wachi watu wenye kazi zenu
Inaweza kukuta naimba hivi afu naye akapita kwenye njia zile zile, hususan katika mashairi ya mapenzi. Mara nyingi sana huwa yanagongana. Sasa sijajua huwa ni kwa nini, lakini ndo waandishi tena na waimbaji wa muziki wa taarab kama unavyofahamu.
Omary Tego, wimbo wa kwanza ambao tumeusikia hapo wakati tunafungua mchachuko, DJ 14 kaupige, unaitwaje?
Naam. Hii nyimbo inaitwa Chawa. Hii nyimbo kwa kweli watu wengi wanasema kweli iko tofauti. Hii tulikuwa tunafanyaga kipindi ambapo tunataka kuanza tukiingia kwenye tunapopasha.
Mnapasha pasha.
Sasa wateja wakawa wanaipenda sana. Wakasema bwana hii ndio ifungie.
Okay.
Wakawa tulikuwa tunafungia, lakini pia wakasema bwana tukaturekodie na tuipate.
Tuipate kabisa.
Basi kwa hiyo ilikuwa ndio hivyo, kwa sababu ilikuwa kama ni zawadi kwa mashabiki. Wenyewe tunaita zawadi kwa mashabiki.
Okay.
Tunawapigia hiyo basi wanakuwa wanafurahi. Lakini ukisikiza mle flavor zake za kitaarabu taarabu zipo, kwa sababu si unajua tunaimba taarabu. Kwa hiyo hata kama utafanyaje, lakini zile flavor za taarabu lazima zinakuwepo.
Zile njia za taarabu lazima zipite kwenye mfumo wake.
Zinakuwepo.
Jamani, anaitwa Omary Tego, tuko naye hapa. Jana tulikuwa na Maua Tego tukapiga naye story. Kuna mambo fulani fulani Umi naye
Kumbe jana mambo yalikuwa mazuri.
Umi akayachokonoa.
Na mdomo.
Akasema leo basi Omary aje. Tena alisema aje na mwenzake.
Kaniambia mke wake yuko kwao huko Lindi.
Amesafiri.
Umemwacha?
Manake kuna vitu nilikuwa nataka nimuulize nijue.
Amesafiri.
Manake niliuliza nikaambia mkewe bado anaimba, nikaambiwa mke wako ameacha kuimba.
Ni kweli.
Umesikia wivu au na vichinchidi vyako tena, unajua tena vikija pale vinakutunza. Kwenye kisusu kile kinaja kisusu unakijua?
Maanake mambo ya kufanya kazi na mwenzako tena vitu vingine vinakuwa haviendi Omari.
Na mke wako Kashikwa hapa bibi tena anaitikia huku kanuna. Kidogo anatuma message kwa bwana. Maana bwana ndio yuko busy anaimba huku anapiga gitaa.
Ghafla anakuja kuinuka bibi.
Ghafla tena anapokea message tena maana nimeona mwanamke wako ashakuja kukutunza. Manake ndio mambo ya wanamuziki, au unasema uongo Mari?
Umegusa sehemu ambapo kidogo unaweza ukawa unafanania fanania.
Wivu ulimzidi?
Unajua yani ana wivu hatari. Ana wivu sana. Kaambia sasa basi tutakuwa tunafanya kazi na
Punguza na wewe utundu.
Wacha.
unajua
Mtundu sana Omari, mtu mpaka anakuwa na wivu na anajua mko kazini wote mnafanya kazi.
alikuwa anaongea sana. Sasa mpaka tena anambia basi inabidi tena basi inabidi tutulie nyumbani. Basi bora nikae nyumbani maana mimi mambo hayo mimi siyawezi, maana utakuja kuniua kwa pressure.
Asira tena. Mazingira gani alikuwa anamfanya mpaka anahisi kwamba anaongea sana kupita kiasi?
Mazingira ume na Mariam, unajua sisi unajua tunapokuwa tunaimba tunapata changamoto nyingi sana. Kama kuna mara ya mwisho yeye ndo akasema bwana hapana. Kuna mtu kaja anapenda kazi ninayofanya, hajui kama ndo mke wangu. Akamfuata akamwambia bwana yule kaka mimi nampenda.
Oho.
Ala.
Mbuzi kafia kwa muuza supu.
Kamuza supu.
Kila siku nikija hapa basi hii namba yangu kampe.
Mtume.
Kampe namba yangu hii, mwambie anitafute. Ndio shida ndio ikaanzia hapo, kaona mambo yashakuwa makubwa.
Mambo gani haya?
Bibi kumbe anaungulika sasa, angemwambia yule mimi mume wangu.
Lakini akawa sasa aishi kuja yeye, kumbe kakaa nalo. Mimi akawa kuniambia mapema. Baadaye ikabidi aje kuniambia. Nikamwambia Kwa hiyo umefanyaje? Mimi namba nao siku nyingi lakini nimeshindwa kukupa, siwezi kukupa.
Mm.
Lakini naona anazidi kuhangaika. Lakini sasa hivi naona sasa anaona bora akufuate mwenyewe pale pale.
Mm.
Sasa kuwa makini.
Mm.
Lakini huyu mtu ameshaniambia kipindi kile.
Mm.
Nikamwambia basi nimeelewa, hamna shida.
Hamna shida.
Basi akaniambia bwana, mimi ngoja nipumzike kutokana na mazingira haya.
Mm. Mm.
Alafu hii ndo kazi yako.
Mm.
Vitu vingi tumefanya, vitu vingi unafanya kwa ajili ya kazi hii.
Mm. Mm.
Nikisema niendekeze hivyo, lakini kuwa makini.
Mm. Kwa hiyo lakini huyo dada wewe unamfahamu?
Kwa bahati mbaya sasa hakunionyesha.
Akukuonyesha.
Kwa sababu nilikuwa naona watu wengi wanakuja, watu wengi wanakuja.
Maana nataka nijue wanajuaga kutunza hao.
Tena akija tena anakuja na
Wanatunza kisusu kinajaa mpaka mnasema yule mdau leo yani kisusu unakijua?
Kumbe ana mipango yake.
Kisusu kinakuwa kidude fulani hivi kama kile kidustbin kile.
kama kikapu wenyewe.
Kina kikapu fulani cha kuwekea hela pale, wakati mnaenda unaimba, unatamba mwenyewe, unamrusha mtu roho, unaenda kwenye kisusu tena unatunza.
Ndo kisusu hicho.
Ukishindwa kumtunza kwenye kifua, basi utamtunza hapa kwenye paji la uso. Si unajua mambo ya taarabu. Wakati wewe uko mwenza, uko na shoga yako, sasa mnaenda kumtunza, mnamrusha roho. Mtu jirani pale. Kwa hiyo wewe ukifika katikati mimi nakutunza, unarudi tena unamtunza tena bwana Omari. Sio, umenielewa?
Kumbe.
Wakati wewe unarudi mimi natunza tena, nakutunza tena, unarudi tena. Tunafanya shengesha na istizai.
Inakuwa balaa hapo.
Umeelewa? Baada hapa tuko na itoshi, tunatamba sasa pale.
Okay.
Na kisusu ukishakuwa unapenda kutunza vile kwenye matarabu, unakuwa kama una arusto. Yaani wewe ukiwa na hela unakuwa unatamani tu kwanza hakikisha umependeza.
Yaani inakuwa balaa.
Umeelewa? Umependeza. Ukinyanyuka kila mmoja anakuangalia wewe, alafu ujue kutamba. Maana si kucheza tu mradi umecheza.
Kuna kutamba.
Ujue kutamba na ule muziki ambao unachezwa.
Na tena akiwa anatoa hivi akuangalii, tena anaweza akaja na mpya mpya tupu. Akuangalie yeye anatupa tu, anapita pale zimejaa
Anatunza.
Nyie.
kibao.
Sio shida zake. Sasa wewe pale ndo unaimba unapoanza kuchanganyikiwa. Maana yake unajiuliza, huyu katukia wapi? Kwa kila mkienda kupiga unajiuliza mbona leo hajaja? Yaani wewe ndo unachanganyikiwa.
Sana.
Wewe watunzaji wana balaa wewe.
Kidhana sasa yule kashapita. Wana balaa.
Lakini Omari alikuwa anaweza kuhamia bendi nyingine.
Mhm.
Maanake bendi za taarabu ziko nyingi.
Yes.
Kama ni mwimbaji mzuri, ana kipaji, kukaa nyumbani mkisaidiana kutafuta riziki mambo yanakuwa ni rahisi zaidi. Kwa nini akae nyumbani?
Mm.
Yeye alisema hizi changamoto ambazo ninazoziona kwako wewe, hizi zinaweza zikageuka zikaja kwangu.
Mm.
Siwezi kusema sana hivyo, lakini ni vitu ambavyo vipo.
Mm.
Kwa hiyo yani wewe mwenyewe moyo wako unatakiwa utulie.
Mm.
Mimi siwezi kwa sababu itakwenda hivi, zitakuja kugeuka kwangu, alafu baadaye unaweza ukaja kuniona mimi sio, ikawa ndo mwisho wetu hapo hapo.
Mm. Mm.
Hapana, mimi ngoja nitulie, ila wewe kuwa makini na hii, kwa sababu ndo kazi yako niliokukuta nayo.
Mm.
Siwezi kusema uwezi kuacha, lakini kuwa makini sana.
Kwa hiyo amekataa kwenda hata bendi nyingine kufanya kazi.
Hataki kabisa, hataki kabisa.
Si ndo anasema changamoto zinaweza zikageuka.
Ni vile vile tu kama kwako yale yale.
Mambo yakawa yale yale. Kwamba kuna mtu akatokea kule akamuelewa, kumbe naye ni mke wa mtu.
Mm. Mm.
Hatari.
Umekaa naye muda gani kwenye ndoa?
I say ni kipindi kirefu tangu mwaka 98 nimemuoa.
Haiwezekani.
Sio mchezo.
Tangu mwari mpaka sasa.
98.
Kawakungwi sasa.
Sana. Tangu 98.
Hongera Omari.
Na
Siri ya wewe kukaa muda mrefu kwenye ndoa ni nini, ukizingatia hizo changamoto ambazo mnakutana nazo, na kama unavyosema tangia mwaka 98 hapo katikati bado na wewe ulikuwa kijana kweli kweli.
Na kuna kipindi
hivi bado.
Umeelewa? Kuna kipindi ilikuwa juu.
Coast Modern Taarab ilikuwa iko juu. Kwa hiyo hawa watunzaji na hawa ambao watasema Omari mimi nampenda ndo walikuwa wanakuja hivi moto.
Au ulishafanya mathna kidogo ya siri na nini?
Hapana.
Hujafikiria pia kuongeza mke wa pili na watatu?
Ai bwana, hapana.
Manake wana raha zake wakiwa wanafanya shengesha uko pale mume wao
Ana perform huyu kaenda kumfuta jasho.
kila mmoja anatama, huyu akimfuta jasho, huyu anamtunza dola, huyu akitoka hapa anaenda mfunga viatu kama kamba sijafunguka, basi ili mradi tu ukikunguta sebene mwingine anaenda anazungusha nyonga, basi yani inakuwa raha.
Huyu anatengeneza kola. Bwana.
Wewe hujafikiria na umewezaje yani kukaa kuitunza ndoa yako, maana dunia ina mambo mengi kweli kweli.
Kweli. Unajua bahati nzuri bwana, sisi kazi zetu kila siku unaonana na watu.
Mm.
Yani ile kuonana nao kila siku basi na kufanya kama nafsi yako kwamba inakuwa kama isharidhika tena.
Mm.
Unaona, sasa mimi nikienda hapa nitamkuta huyu, ukitoka hapo unamkuta mwingine, ukitoka basi sasa mimi nitakuwa nao wangapi hawa?
Mm. Mm.
Ukiona vile ndio unaweza mpaka ukapita ile suna yenyewe mtu ukifanya masiara.
Mm.
Bwana we.
Kwa hiyo sometimes unabidi useme na moyo wako, lakini pia vile vile nadhani basi tu labda sio choice yangu kuwa na zaidi ya mmoja kwa kweli.
Na nafsi yako.
Okay.
Mm.
Sio choice yangu.
Kuchepuka vipi?
Na hilo ndo siliwezi kwa bahati mbaya.
Uwezi.
Siliwezi.
Kwa ndo utulivu wako umenyoka hivi.
Kwa hiyo
Yaani nimenyoka kalo.
mwanaume wa kwanza leo ndo namsikia.
Omari tuache bana.
Yaani ni mwanaume wa kwanza, lakini watu wanasema hakuna mwanaume anaweza kukaa na mwanamke mmoja yani. Na pia kuacha michepuko huwa ni ngumu kweli kweli.
Inawezekana basi tu.
Yaani michepuko nasikia huwa inasaidia hatari, inawaboost.
Ndio inafanya watu wakae miaka 20 kwenye ndoa.
Mnachangamka, mnakaa miaka 20. Sasa Omari, mbona unataka kutupanga watu wazima? Sisi sote tuna ndoa zetu hapa. Sote tumeolewa, tunajua.
Sasa hiyo michepuko wakati mwingine ndio inaweza kukuletea tafrani sasa.
Lakini ulishawahi kuwa naye mmoja?
Kwa sababu unajua shida moja iliyokuwepo, ngoja nisikilize.
Omari.
Yaani shida ukijitengeza mazingira hayo, mke anakufanyia wewe usichepuke. Ukitafuta mchepuko naye anakufanyia wewe umsahau mkeo.
Hisani hiyo tena.
Unaona kazi hiyo? Sasa unafikiri utakuwa mtu wa namna gani? Mke naye anatafuta vidawa na kuwekea usitoke. Mchepuko naye ukienda naye anakuwekea vidawa, umsahau mkeo.
Unachanganyikiwa tena.
Unaamini kwenye dawa Omari?
Ndio unakuwa kama mwehu tena njiani.
Unaamini kwenye dawa?
Dawa zipo bwana, usifanye masiara.
Unaamini au ulishawahi siku moja?
Yaani naamini yani zipo hata usifanye masiara. Kwa sababu kila unapokwenda una bahati mbaya bahati nzuri, ukienda kwa wataalamu wote basi utakuta wanawake wengi kuliko wanaume.
Kweli? Wewe ushawahi kwenda kwa mtaalamu?
Na wengi wanapata, umegundua kwamba ndo wanafuata hizo dawa za mapenzi?
Wewe unafikiri wanawake mara nyingi wanafuata nini?
Wewe ushawahi kwenda kwa mtaalamu ukawakuta wanawake wamefuata dawa za mapenzi?
Kwenda nishakwenda sana.
Ushakwenda?
Nishakwenda kutokana na shida zangu zingine zingine, unaenda kupata dua, lakini unaambia bwana okay, lakini kweli ukienda popote pale, yani lazima uwakute wanawake wengi. Wanawake lazima wanakuwa wengi.
Wanatafuta dawa za mapenzi tena za kuwatuliza waume zao ndani.
Ndo maana yake unafikiri kuna nini? Sasa yeye umtulize mwanaume, alafu sasa unapata huyu mkeo ndo anafanya dawa kutuliza.
Akutuliza mchepuko naye
Alafu mchepuko anakufanyia dawa umsahau mkeo.
na watoto.
Na amezungumzia wataalamu kwenda kwenye shida zake nyingine. Nataka nikuulize Omar, siri ya kudumu kwenye muziki wa taarabu kwa muda mrefu na bendi yako. Miaka mingapi sasa hivi kwanza?
Tangu mwaka 2000 mpaka leo.
Mpaka leo.
Muda mrefu.
Miaka 20 na.
Kipindi. Tangu mwaka 2000
Siri ya kudumu muda mrefu hivyo kwenye game ni nini?
kwenye game.
Maanake sio rahisi. Changamoto najua ni nyingi, muziki unashuka unapanda, kama kipindi cha hapa kati ulishuka, sasa hizi tena
Nyingi sana.
Yes.
unarudi.
Ndio.
Wasanii pia
Lakini wewe kukaa pale pale, mwingine angeshauza vyombo vya bendi, angehama.
na wasanii pia kuhama. Kuna wakati wasanii wote wanaondoka, unabaki wewe na vyombo vyako tu.
Kwanza siri kabisa mimi kwanza ninachoshukuru, mimi ni mkurugenzi mtendaji. Yaani sio mkurugenzi tu nimekaa sifanyi chochote, mimi napiga naimba, tena napiga vyombo vyote.
Na ni unatunga
Unatunga.
Vyote natunga.
pia.
Sasa wengine kinachowashinda ndio hivyo sasa, ushafikia ushawaajiri watu. Watu wanakuja wengine wakupiga, wengine kuimba, wengine kufanya. Sasa unakuta wakati mwingine ndo kama hivyo soko linakuwa limebadilika, wengine hawezi kuvumilia wanaondoka. Lakini mimi ndio nilichokitengeneza kwanza, nimtengeneza saa mimi mwenyewe, dada yangu. Kwa hiyo ni watu ambao hatuwezi kutoka. Kwa hiyo sisi ndo taa yenyewe. Lakini pia vile vile sitafuti mtu aje kunitungia. Leo hii nikisikia bwana mpiga bezi ana dharura, nitakaa mwenyewe. Nikisikia mpiga kinanda ana dharura, nitakaa mwenyewe. Kwa hiyo unakuta siwezi kuyumba vitu vingi, lakini pia vile vile kwenye kutunga kama wanavyozungumza.
Una fix vitu vyote.
Lakini kitu kingine nacho kitu kinachofanya yani niendelee kuwepo hata nikikaa muda mrefu. Kwa mfano kama nimekaa muda mrefu sijafanya nyimbo ya Sister Maua kipindi kirefu tangu anatoa midomo yenu naiweza akawa hajatoa nyimbo.
Okay.
Lakini nilipokuja kutoa tatizo kwa mdomo inakwenda kwa sababu unaangalia kwenye jamii kuna nini, watu wanataka nini. Kama kifano kama sasa hivi nauliza jamii huko jamii bwana, watu wanapenda ugomvi ugomvi bwana. Utengeze nyimbo bwana huko watu mtu
Uamshe amshe.
Na umeweza.
akiweka basi nikasema basi marejesho sio shida zangu, mitunzo ni
Na umeweza mwenzangu. Kaleka mdomo.
Ndio.
kosti niko BS nini.
Ukasema ndo mambo yenyewe haya.
Wewe ukipewa kuku kula tu babu.
Yes. Wa bana, kila mtu anakula tu.
Na tena hakuna kudaiana.
Anakula kila kiambo, twende tukalale, sina usingizi. Kwa hiyo moja katika vitu ambavyo vinavyofanya hivyo kuendelea kuwepo na tukitoa kazi na kwa kazi nzuri, kwamba naangalia sana kwenye jamii kuna nini. Lakini wengine sasa hawaangalii, wanakurupuka tu, wanatoa wanatoa wanatoa, matokeo yake unakuta kurekodi kwenye sasa hivi gharama kubwa, ukiamua kufanya video, ukiamua kufanya audio, inakuwa ni gharama kubwa. Kwa hiyo lazima uangalie kwenye jamii kuna nini. Hata sasa hivi nimesema kwanza nikimaliza project ya Maua na kuja mimi. Kwa hiyo Maua naye ana mzigo mwingine unakuja hapa soon. Alafu nikishamaliza sasa nitakuja mimi.
Na viduadua hivyo wataalamu pia wanasaidia.
Unafanya fanya, anasaidia. Mnaogaoga kidogo wenyewe.
Bwana sikongope mtu bwana. Yaani kwenye swala kama hili hapo ukitegemea hivyo vitu bwana huwezi kumove bwana.
Wengi wanaotegemea hivyo vitu. Cha umuhimu kufanya kazi nzuri basi, hivyo vitu vingine kwa sababu ndio vimeumbwa, vipo, huwezi kukataa watu wanaokwenda kwa. Lakini mimi sijawaipo kwenda kwenye hizo sehemu kwa ajili ya kitu ninachokifanya. Yani mimi naamini sana kazi ninayofanya. Yani mimi nikitoa kitu, yani naangalia tu kwenye jamii kuna nini basi.
Nataka nini?
Jamii wanataka nini basi, unafanikiwa tu. Lakini tena ukianza hivyo, uanze usitengeze nyimbo nzuri, usitengeze chochote, ukategemea hizo dua, hamna kitu kama hicho.
Aisha Masanja wakati tumekaa naye alisema wasanii wa taarabu watu huwa hampendani. Hili wewe kwa kulikoje unalizungumziaje?
Ni kawaida kwa kusema kweli. Kusema yani business yote, kwa sababu hii ni biashara. Yani wewe huwezi ukamfagilia mtu ambaye hata kama utakuwa unamkubali kimoyoni, lakini huwezi kujishusha kwake yeye. Kwa hiyo hizi ni biashara. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida kukutana navyo. Maana mtu mwingine asione tu wasanii tu hawapendani. Sio kweli. Hata nyinyi watangazaji wengine wasema hapana, yule bwana yuko vizuri bwana, anasema hapana, mimi nataka nifanye zaidi yake.
Amkubali.
Akishasema nataka nifanye zaidi yake tu, maana yake kashaingiza kitu.
Husda.
Husda ipo, nataka nifanye zaidi yake, mimi nifanye. Kwa hiyo hivyo vitu bwana, sehemu yoyote vipo. Ila tu roho ya mtu tu, lakini kusema wasanii si hatupendani kweli, na mtu apende akatumia kwa sababu unafanya vizuri. Yes.
Kwa kumalizia, muda wetu umekuwa ni mdogo, mazungumzo yamekuwa ni mengi.
Yes, una lipi la kumwambia jirani ambaye anakusikiliza na shabiki yako?
Mimi mashabiki zangu kikubwa zaidi wapokee kazi zetu nzuri zinakuja na kwenye event zetu, kwa sababu sisi tuna event takriban 5 kwa wiki tunafanya. Na event unatarajia kuja?
Natarajia kuja huko. Kazi yangu ya kurudi kwenye eventi niko hapa.
Sasa utakuja wapi?
Imeamka.
Imeamka.
Utakuja Mlokozi, Kivule, utakuja
Popote. Popote. Popote ambapo nyinyi mtakuwa mnapiga, nitakuja huko.
Mtongani Kisuma Ijumaa.
Yaani popote ambapo nyinyi mnapiga mimi nitakuwepo na nitakuja pale kwa kazi yangu maalum tu.
Basi uje.
Wa msikilizaji ambaye ananisikiliza, ambaye ananifahamu mimi, nadhani anaelewa kazi yangu. Nikienda kwenye hizo event za taarabu, mabalaa ambayo huwa wanayafanya.
Huyu hatari.
Kwa hiyo sasa nasema kwa sababu tumeamua kuirudisha taarabu na mtu mmoja hawezi kuirudisha taarabu, ama wasanii pekee yenu ama mashabiki hawezi kurudisha taarabu.
Ni kweli. Hatuwezi.
Kwa hiyo sisi kama vyombo vya habari, kama watu ambao tunahusika katika hayo maswala, mimi ni namba moja, balozi mzuri kabisa.
Ndio. Yani na mimi ninachotaka kuizungumza, mkurugenzi kama ananisikia, mkurugenzi Ali, yani radio yenu ya Crown Media, radio yenu bwana inafanya vizuri sana sana na watu wanaisikiliza sana, lakini
Rais wa Crown Media. Asante.
Tumepokea maua yetu.
na sisi watu wa taarab, maana nimebeba ujumbe wa watu wa taarab, wanasema waambie na sisi watuwekee kipindi chetu, yani kiwepo kipindi chetu.
Special kabisa.
Alafu bahati nzuri Umi ni mmoja katika wadau wakubwa sana wa muziki wa taarab.
Kipo, msijali.
Wa muda mrefu tena.
Yani anajua sana, anajua sana. Kwa hiyo na
Si kwa nini hamtumii?
sisi jamani, mtuwekee chetu hapa.
Tumelipokea Omari, na mimi nakiri hapana kusema mbele ya mshabiki wako ama jirani ambaye anatusikiliza, tutafanya mapinduzi makubwa sana katika muziki wa taarabu, kwa sababu hata mzee pia niliwahi kukutana naye akaniambia, Ume, mimi natamani mngekuwa na kipindi ambacho tungekuja tukajidai tukarudisha huu muziki.
Tunajua sana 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 sana.
Kwa hiyo sasa kupitia kipindi cha Jirani, kipengele cha mchachuko, tegemeeni mengi sana kutoka Jirani na tegemeeni sana kuniona.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Msinichoke, mtakapokuwa na adoboa hapa tusianze vita.
Ndio.
Maana mnaanza vizuri, alafu baadaye
Na wajua tunaanzaga vizuri. Tunaanza vizuri na mlivyokuwa na lawama watu wa taarabu. Watu wa taarabu wana lawama, sehemu ya kazi.
wajue tu ni sehemu ya kazi.
Tushabadilika bwana.
Mimi nafanya kazi yangu na mimi tuko kwenye utandawazi sasa hivi.
Unajua, tushabadilika sasa hivi, dunia iko kiganjani, tushabadilika sana.
Dunia yote iko kiganjani. Kwa hiyo tutegemee mambo mazuri. Nitapenda sana tupate ushirikiano kutoka kwa wasanii wa taarabu, lakini wadau pia wa muziki wa taarabu, nini ambacho wanataka kuboresha, nini wanataka kibadilike.
Wala msijali. Sawa. Sawa.
Umeelewa eh?
Sawa.
Basi sisi tukutakia wakati mwema.
Asante bwana, asante sana, nashukuru. Mwenyezi Mungu akipenda tutaanza.
Karibu tena ukiwa na kazi yoyote, hapa ni nyumbani, muda wowote, una jambo lolote, feel at home.
Yani basi okay, haina shida, haina shida.
Hapa ni nyumbani. Tunapokea watu wote na mtu akija nyumbani kwao haulizwi.
Mimi hata mara kwanza nilipata simu naambia unatakiwa ground, nikasema ground.
Ndio.
I said nilifurahi sana.
Kweli eh?
Sana sana nimefurahi.
Na sisi tumefurahi umeitikia wito wetu.
Kwa kweli na umewahi.
Nimewahi
Yes.
Amekuwa mzungu kweli kweli wa muda.
mapema.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.